Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na burudani. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, na kubwa ni kuelekea mchezo wa hapo kesho kuhusiana na dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club akiwa bingwa mtetezi wa michuano ya Ngao ya Jamii anatarajia kumkabili Young Africans katika mchezo unaotarajiwa kupigwa hapo kesho majira ya jioni katika dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso. Hii leo kikosi cha Simba Sports Club kimefanya maandalizi yake ya mwisho kuelekea katika mchezo huo, na maandalizi yamefana kwelikweli. Unaweza ukawashuhudia hapa wachezaji baadhi ambao wa Simba Sports Club wamekuwa katika sehemu ya maandalizi ya Simba Sports Club. Kibu Denis Prosper ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mazoezi yao hii leo katika uwanja wa Mo Simba Arena. Lakini ukiachilia mbali Kibu Denis Prosper, wapo wachezaji wengine wakina Jean Ahoua ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana wakifanya zoezi la kuimarisha mwili na kuweka mwili sawa kumkabili mtani Young Africans hapo kesho. Lakini achia mbali hilo, hapa namzungumzia Awesu Awesu. Huyu ni kama Ronaldinho hivi katika mchezo wa mpira wa miguu. Tumeshuhudia mchezo wao wa kirafiki, vitu alivyokuwa akivifanya uwanjani dhidi ya Apere APR. Hakika amejaliwa kipaji huyu mchezaji na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya mazoezi hii leo ya mwisho kujiandaa na mchezo wa hapo kesho. Na sio huyo tu, wapo wachezaji wengine wengi akiwepo nahodha wa kikosi hiko M15 Mohamed Hussein Tshabalala. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mazoezi yao hii leo ya mwisho kujiandaa na mchezo huo wa hapo kesho dhidi ya Young Africans. Kumbuka Young Africans atakutana na Simba Sports Club, Simba akiwa ni bingwa mtetezi wa kombe hilo, huku Young Africans akiwa ni wa moto kwelikweli. Simba kikosi kikiwa ndo kwanza bado kichanga kibichi hiki, lakini wengi wakitarajia makubwa katika mchezo huo wa hapo kesho. Licha ya ugeni wa wachezaji wa Simba Sports Club kuna ligi kuu soka Tanzania bara na kikosi kwa ujumla na benchi zima la ufundi, lakini dabi ni dabi, haitabiriki. Hivyo basi hao ni miongoni mwa wachezaji uliowaona hapo wakiwa wamefanya mazoezi yao ya mwisho na wanatarajiwa kuwepo katika kikosi cha hapo kesho. Kwa haraka haraka ukiniambia mimi nipange kikosi cha Simba Sports Club ambacho huenda kikamvaa Young Africans hapo kesho, ningekwambia golini yupo Kamara. Golini yupo Kamara, lakini nitakuwekea Mohamed Hussein Zimbwe JR Chamu, lakini nakuwekea Che Malone Fondoh na Kijili, alafu katikati pale nakuwekea Okejepha, wakati mbele ambao ni viungo washambuliaji na kuwekea Fernandez pamoja na Ahoua, huku mawinga na kuwekea Mutale pamoja na Balua, alafu pale center forward na kuwekea Mukwala. Hiki ndo kikosi ambacho mimi ukiniambia ni kuupangie cha Simba ambacho huenda kikapata matokeo yaliyo bora mbele ya Young Africans iliyo bora zaidi. Ningekuwekea kikosi hiko. Wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Fumo 255, upi mtazamo wako kuhusiana na hilo? Hebu tuambie hapo, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Fumo 255. Kila zinazoendelea huko mjini utazikuta hapa, kila kinachotrend katika mitandao ya kijamii utakikuta hapa. Hii ndo Fumo 255. Instagram tunapatikana kama Fumo 255, Twitter, Facebook, kote huko tunapatikana kama Fumo 255.